Habari ndugu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chenu pendwa cha Vijimambo. Mpo na mimi mtangazaji wenu Elena Steven. Karibuni. Vijimambo vyetu vya leo tunaongelea, kuna hawa watu ambao wanauza samaki na wanakuwa wana hivi vijimambo, so wote, kuna baadhi unakuta mtu anauza samaki, yani ile karai ile haoshi, mafuta yale meusi ndo anakaangezia samaki. Yaani mpaka ukishafika pale sasa wewe unaanza sana jiuliza, samaki wa leo, wa leo unachukua samaki weusi, uchafu hawatoi, ule utumbo hawatoi, anapika vile vile. Unarudi nao mpaka kule nyumbani, samaki wanakuwa uchungu. Mwisho wa siku mtu sasa kesho anakuwa aendi, au ndo anapomwambia na mwenzake, pale usiende, samaki wake pale wabaya, samaki wake pale mafuta abadilishi, au nini asafishi nini ile kalai. Watu wanakupa nini, wanakukimbia kutokana nini na vijimambo vyako vichafu, afu havieleweki. Mtu unafanya biashara, kuwa msafi, kuwa smart, wapende wateja wako. Kumbuka wenzako kitu wanaenda kula, wewe unauzia vile vile wenzako, mwisho wa siku wanakupa aje kasa unaanza biashara hapa hamna biashara, zamani nilikuwa nafanya, sasa hivi mimi sifanyi biashara, hamna. Kumbe kutokana nini? Muda mwingine nyinyi wenyewe sehemu biashara za kufanya tu zipo, shida mnajaribia nyinyi wenyewe, mnakuwa sio wasafi. Utakuta mtu anaenda feri, samaki wale walioharibika wale, yeye ndo anawachukua hivyo hivyo tena, ananunulia ndimu kwa, anakuja hapa anajaza ndimu hatari, anawakaanga vile vile. Akishakaanga basi badilisha hata mafuta, mafuta meusi hayo utasema oili hivyo kwa meusi, anakaanga. Akishakaanga pale, mtu ukija, vipi wa samaki? Samaki wazuri. Wewe unachukua kwamba unaenda kula, unalia na ugali, samaki wanawasha hatari. Yaani unakula ni hata, yaani unakula huku roho yako hii hata hainini, yani unalalamika lalamika. Inakuwa sio vizuri jamani. Hivyo vijimambo acheni, wafanya biashara wenye tabia kama hizi acheni, sio tabia nzuri. Mtu mpaka anasikitikia ile buku yake, sababu hata ningenunua mayai ningekula na ugali kuliko kununua samaki. Alafu sasa biashara yako mwenyewe usipoweza kuisimamia vizuri, na ndio unapoteza watu. Sababu ule mtu kaja paka pale kanunua samaki, kununua samaki leo kaja kununua kakutana na washa, kesho kutwa kuja kununua kuta utumbo muumu, ndo aje. Yaani sio hata kupika samaki wazuri, yaani kila siku samaki ndo hapo vile vile, yaani kila siku ndo hapo vile vile. Kwa hiyo muwe wasafi, hata mtu akija pale anasema hapa ndio hapa kweli samaki wasafi. Hamna, mnauzia wenzenu ni vitu yani ili mradi tu. Utakuta mwingine basi, kuna siku ambayo nilipita Mbagala, kuna baba akaanza samaki usiku, basi watu ndo wanakimbia samaki shilingi ngapi? Basi ndo kafungu, akamwambia fungu wengi hatari, kiasi fulani. Wewe ule mtu ananunua, kishanunua kwa nyumbani anaanza kuchukua samaki, yani wameharibika mpaka wadudu. Jamani, vijimambo acheni, sio vijimambo vizuri, mpaka wadudu. Sasa fikiria, unakuta mtu mwingine katoka kazini, kachelewa kurudi nyumbani, kashuka pale saa 5 saa 6, nichukue samaki nikapika nyumbani na ugali, kafika nyumbani saa 6 saa 7, haya maduka yote yamefungwa, si ndio? Kafika kule mwenyewe anapika zake ugali kile tayari, anafika pale samaki hadi wadudu. Hivi kweli jamani? Jamani, vijimambo acheni, sio vijimambo vizuri. Usijiangalie wewe, muangalie na yule mwenzako. Wewe hela unaitafuta na mwenyewe kule hela anaitafuta. Basi hela yake hata kama vile akuja kununua afurahie nayo, hamna. Muda umeenda, anakuja pale ugali ndo kashapika huo. Sasa pale itabidi sasa ule samaki hawaliki. Itabidi sasa ugali ndo aache alale kwanza, alala njaa. Pili asubuhi akishaamka, maana kuna wengine hawezi kula asubuhi ugali, hawezi kula kiporo. Wao wanaweza kula kiporo cha ubwabwa tu, mwingine kula ugali kiporo cha ugali hawezi. Na kabisa kile chakula sasa akakimwage, mwenzako unampa mazambi kwa kumwaga chakula kwa ajili ya kwako. Wakati yeye angekula, maisha mengine yangeendelea. Hata siku nyingine pale akipita ataendelea kukuungisha. Kutokana na hivyo vijimambo vyako, hawezi siku nyingine akakuungisha. Tena sasa mtu kama huyu ukimfuata hapo na kumwambia, jana hapa nilikuja, uliniuzia samaki kwa hivi na hivi, anakataa huyo. Hey, tena atakujazia hadi watu. Mimi niuza samaki hao? Wenzako wangapi mbona anakuja hapa? Hajaja kulalamika. Ndio kwanza unaanza wewe. Usiniharibie biashara, usinijazie watu. Hii biashara yangu yaani inamtoka povu mpaka wewe unasema he. Yaani utabata ungekuwa labda una shahidi ungeenda naye, ungeenda na ile samaki. Maana kuna wengine wanapenda, kuna watu wengine wanapenda Uswahili. Labda pale labda ungembeba na ile samaki ungemuonyesha.
Yeye ndo angekubali. Akati hamna kitu kingine cha kuelezana tu. Kama vile pale kumhadisia kwambia basi sawa, jana kweli kwa hivi na hivi na hivi tusameane bwana. Yaisha hivi na hivi sawa, maisha mengine yanaendelea, ila hamna. Ukienda pale atalalamika na kwambia toka, yani mpaka mtatukanana, yani mpaka yani wakati kitu cha kuongea cha kawaida basi ungaeleshana basi, ila yeye atakuwa na jazba hatari. Wakati bado una jazba wewe ambao ndio mwenye lako umeshaitupa na ndo kama hivyo. Mungu utamwambia na samaki wa 5,000, 10,000, afanya fika nyumbani ule samaki yote kaharibika. Kwa hiyo huo unakuwa sio ustaarabu. Tena kwa vijimambo sio vijimambo vizuri. Acheni jamani vijimambo kama hivi, acheni, sio vizuri. Muuzie mtu kitu mwenyewe afurahi nacho, anaenda kila siku, tena kila siku sasa ndo atakuwa mteja wako. Hata siku wewe hujapika samaki, yeye analalamika, da samaki hujapika, hata kesho akikukuta sasa jana hujapika vipi? Sio nini sasa ndo unaanza. Aje na feli walizungua si hivyo. Ila hamna. Yaani mambo ni ujanja ujanja ujanja. Au pale sehemu unapofanya unapopikia samaki upasafishi, ufagii. Yaani wewe ndio ukishafika tu unakoleza moto wako, karai ilipo vile vile huku pembeni na utando wake, utando wa jana vile. Hivyo hivyo unachukua tu unaweka na mafuta meusi, badilisha hakuna. Unapika hivyo hivyo, yaani wewe mradi tu uuze upate hela, maisha mengine yaendelee. Jamani, haya mambo sio mazuri, acheni. Wafanya biashara, acheni. Mafuta kinani badilisha, tia mafuta mengine. Sio lazima upike mafuta yao kila siku. Mtu anakuja pale anauza samaki, unaenda pale. Samaki wapo yao hapo. Samaki wa lini? Wa leo. Ukimchukua kumbe ule samaki wa jana, wewe anakuambia pale wa leo. Ukienda ukimrudisha anakwambia mimi sirudishi. Sasa mimi mfanya biashara nauza samaki wa leo wa lini? Mimi nikwambia wa jana atakula nani? Kama amebaki hiyo ndo nani yako tena. So yeye muhusu, wewe tu mwambie ukweli, kwa hiyo moja na mawili. Mbona kuna watu wengine ukiwaambia ukweli anajua yeye sasa nichukue usichukue. Kuna mwingine akija kama pale, samaki wa lini? Wa jana. Basi sawa, nipe hivyo hivyo. Mwingine basi kweli anaondoka. Ila mwingine anakongopea wa leo. Kumbe hata sio wa leo, wa jana. Jamani, hivyo vijimambo acheni, sio vijimambo vizuri. Acheni jamani. Tunafunga kipindi chetu. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Elena Steven, mpaka panapo majaliwa kesho.